Ila alikuwa analeta kweli kwenye makali, inajitahidi na kwepa na kwepa, si unajua zile, najitahidi na kwepa na kwepa na kwepa na kwepa. Sasa zikaanza ile panga, mwisho wa siku likamzidi nguvu, likaanguka. Ikaanza sasa vinanda sasa pale, mikono mikono, si unajua zile mikono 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 mikono, mwanangu, hawa watoto wakaona sio kweli sasa.
Mm.
Au kama kichatu wakati ndombolo katuchukua tuje tumsaidie, lakini aruke peke yake. Watoto si ndio nao wanakuja Uche kuna ule watoto tu wanakuja, kaambia sio kweli. Naye tena kabidi naye aliwahi lile panga sasa, yule dogo alikimbilia lile panga lile la yule mtoto huyu ambaye alikuwa anaruka naye mimi, akalikimbilia lile panga.
Mm.
Wewe bwana, wale watoto si ndio wanavyokuja wale. Wewe mwanangu Uche aliwabaruza baruza na panga lile, aliwabaruza baruza kuwapunguza punguza na ule mpanga kila akiweka mzee anampelekea kweli, yani oya, kila akiweka tu oya zimechapika pale, watu tumeumizana, tulipigana mapanga pale, watoto wamepigana mapanga, watoto watemeke, watoto na huku mwanangu Uche na mimi oya, kimenuka pale.
Imo. Imo.
Bibi yuko ndani anachungulia kwa dirishani, yani yupo hii nyumba kubwa kwa shoga yake, afa anachungulia kwa dirishani, sio poa.
Mm.
Oya, kimenuka pale, kimenuka pale, kimenuka pale, kimenuka pale. Mwisho wa siku sasa watoto ile ikabidi wajiachie watoto, yani mpaka wakakubali matokeo hiyo, yani mpaka wamekubali matokeo hiyo, wakaona sasa hii bwana basi. Mtoto akanawa mikono, akamwambia ni wewe, mwisho wa siku sasa tunapoendea huko walai nakuja kukutupa. Afu sasa ndo Watanzania wote wataniona mimi nuksi na kutupa 99. Yule sasa nishamkanda sana, afu nimemweka chini, nikamwambia nenda kawaite unaowategemea. Afu na sasa safari hii unaokuja tena hii nakutupa wewe. Si mnamuona anakuja na mipanga yake, sijui na mbisu wake, mwisho siku anakaa. Sasa wewe kawaite unaowategemea. Mimi hela yako sina, afu fanya unaoliweza. Sijui umenielewa vizuri? Fanya unaoliweza. Hapo watoto wenzie alokuja nao panya panya wenzie, kila mmoja tena. Si unajua zile maji yashazidi unga tena hapo.
Mm. Mm.
Kila mmoja tena anaokoa maisha yake. Uche achekeshi, akilileta na lileta kweli kweli. Kwa sababu ashakutana na vyama vile vya watoto wachekeshi nao ashambanjua banjua.
Zima zima. Alisemaje hapa Uche hapa? Uche alisemaje? Kwanza nataka kumsikia Uche anasemaje hapa.
You come to test us. You come to try us. As we don't try here. We work here, my man. We work here.
Mm.
We don't want to waste our time. We don't want to waste our time. Yani hatutaki tena kupoteza muda. We don't want to waste our time. We already lose a lot of stuff because of that shit like this. Yani tushapoteza sana vitu vingi kwa sababu ya watoto watoto kama nyinyi yani. Yani tushakabwa sana.
Aha.
Kwa sababu ndio we don't want, we lose a lot of stuff because of that.
Bado hujampatia Uche hapo.
So
Uche ongegi hivyo. Uche aliongea kwa nguvu.
We lose a lot of stuff because of that now. So now we don't want the shit. We don't want to repeat again now. You will see what we're gonna do. We're gonna kill here now. We're gonna kill here now. So now we don't want to see anything from you guys now. Nikaona okay. Oya, alikuwa kila anayekuja achekeshi mwanangu.
Ah. Ah.
Sasa ona tena hapa vita na ugomvi ni vita na kwa wenyewe wao Nigeria.
Ah. Ah. Ni kama ile wakula kwambia nini mwita vita ni vita.
Sasa mura.
Mura. Mura.
Sasa oya vita vita kweli.
Vita ni vita. Mm.
Watoto walikuwa na mapanga nao, watoto wakija ukileta masiara likija hapa limekuja kweli.
Mm.
Usipolikwepa baba sio poa. Mapanga wewe acha. Sasa kwa hiyo kashakabwa sana. Kwa hiyo akaona mimi nishapoteza sana, yani hapo kwa nyinyi sasa hivi tena sitaki uzembe uzembe kama huo.
Jitokeze tena.
Umeona? Kwa hiyo watoto walichezea pale mpaka watoto wenyewe wanakubali matokeo, wanarudi.
Mm.
Unaona walienda kuhadisiana huku. Bwana yule TYRESE yule mtu aliyokuwa naye huyo sio mchezo yule, sijui kamtoa wapi yule, anapiga panga hatari.
Sasa si bora ile hela ya bastola, si mngeenda kununua mapanga tu mkakandana.
Sasa mapanga hayo alafu sasa kwa wenyewe sisi tuna mapanga la nini bwana? Sisi tunatumia mapanga, tuko kuwinda sisi. Sisi hatutonga ile hela bunduki yetu ile pale tumeipigilia ile kwa sababu tunajua hii lolote hapa inaweza kutokea. Na ile tulinunua sana sana hapa na labda nduna inaweza ikatukaja siku hapa pakaja kwa padogo, ndio maana tukawa tumeipigilia kule. Sasa ile mapanga alipokuja ni out of, yani ni nje ya mada, yani hatukutegemea kwamba sisi tutapigana vita ile ya mapanga.
Mm.
Lakini kutokana na watu wenyewe wanajifanya wao ndio 25 sijui 45, wanayaweza, muone bwana ndio wamekuja na yale mapanga.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku wakatoka nduki wao.
Mm.
Sio umesema vizuri? Mwisho wa siku wakawa wametoka nduki wao.
Mm.
Basi mwanangu bibi yuko ndani, mzee anaangalia midundo tu.
Mm.
Anasikiliza midundo tu. Sisi pale baada ya kumaliza zetu pale mzee, oya sio poa nakwambia, palichimbika pale.
Na shughuli yenyewe tena ya ujenzi ikaishia pale. Sio shughuli ya ujenzi ikawa imeishia pale. Bibi akaja. Anasema jamani ya maisha haya.
Mm.
Kweli yani bibi anahisi yani alikuwa anaongea mwenyewe anaona kama vile yani kayatimba. Yani yeye mwenyewe akamwambia kayatimba, yani siwezi, sijui lini nitapumzika. Lini bibi anasema I don't know when I'm gonna rest like this before even to see some problem be the front of you guys. But always problem. So now you don't sell anything, but still problems come.
Mm.
Now you don't sell anything. Yani sasa hivi hauuzi chochote, bado watoto wanakuja. Yani sijui yani inakuwaje yani. Kwambia hata mimi mwenyewe sielewi. I don't know, even me myself I didn't know even what is happening to me. Yani mimi mwenyewe tu sielewi tu kitu gani yani, nashangaa tu. Lakini ni watoto wenyewe wanataka ile ugomvi, unajua zile.
Mm. Mm.
Na tukifanya masiara watoto wanaweza kushangaa wanakutupa kweli. Sio umeelewa, ukileta masiara kusema ndio uwachekee, watoto wanashangaa wanakutupa kweli. Basi bwana hapa bwana sisi tena hapo ujenzi kesho tuanze tuko hali kule leo tukajipigilie kama bwana huko hali tena mimi huko bwana siendi. Nikamwambia basi kama uendi baridi.
Mm.
Nikawa sisi tumekaa zetu pale. Tumebidi tena tuandalie prosesi za kula tena jioni kiza kinaingia.
Mm.
Hapo ila kile chetu tunacho kama kawaida yani. Sometimes mzee natoa mwanangu che, kachukue hichi bwana, kabanke hichi, kabanke hichi, usahau na wavutaji.
Mm.
Hii hivyo, yani unajua uchi anaenda na banka, sisi tupo pale pale tu, hatutoki. Basi maisha haya yameenda, yule bingwa tambua kwamba kanigia siku hizi, kanipa siku tatu.
Tatu. Mm.
Ile siku ya kwanza ikawa imepita, ya pili ikawa imepita.
Mm. Siku ya pili imepita.
Ile siku ambayo tunaumaliza ugomvi ile ndio ilikuwa ya tatu na ndio inaishia tunalala.
Mm.
Sio nisema vizuri?
Mm.
Tunalala. Sasa ile tunalala usiku mimi nimetoka kukojoa.
Mm.
Ile natoka kukojoa, chwa nimeweza kukojoa, nikawa naona mtu anakuja na tochi.
Mm.
Kaingia tenti hili, turubai hili, kawapiga watu tochi, naona katoka, kaingia tenti lingine. Usiku mtu ana tochi.
Mm. Mm.
Sasa mimi naona katoka tenti la kwanza aingia, matenti yamekaa hivi kimstari.
Mm.
Naona kaanza tenti la kwanza hili, la pili kule, anaingia la tatu.
Mm.
Mimi naye nikaingia, nikamwambia mwanangu Uche, kuna mtu anaingia afu ana tochi. Mimi simuelewi na simjui. Sema baridi no sweat. Lala na silaha yako yoyote, lala nayo karibu. Ukiwa umuelewi, ruka naye, mimi niko nje nitakusaidia. Namshika bibie, nafunua ile turubai, sikutokea tena mlangoni.
Mm.
Nafunua ile turubai, nazama kwa upande wa pili. Na kwa nyuma sasa ya turubai.
Natubai.
Yule bingwa yule, oya, mimi naingia kwa nyuma ya turubai huku, yule bingwa namuona na tochi yake kaingia tenti ya kwanza, ina maana kamulika mule ndani waliolala, sio huyu, basi anatoka, anaingia tenti lingine.
Kama movie hivi.
Umeona? Kaingia, anakuja bado kama matenti mawili bado afu ndo letu. Namsikia kwa pale namuona. Nzombulala. Nzombulala. Unajua zi Nzombulala anaongea Kizulu.
Mm. Mm.
Yaani sasa nikusikia Nzombulala tu. Kabeshi. Govinda huyo.
Covid.
Ndo namwambia sasa bibi hapa. Govinda huyo.
Covid
Yani ndiye jamaa.
Covid.
Nduna yule Govinda huyo. Nzombulala, Nzombulala. Mimi ka 3 days, ma 3 days. Nzombulala manje manje. Nimeingia tenti nyingine ambayo bado moja, afu naingia tenti ile pale. Kwa hiyo sisi ndo la mwisho kule, likopo la mwisho, lilivyoungua tu likaja lile pale ambalo sasa ndo tunaanza kulijenga sasa. Kwa ujenzi pale tukatumishia pale, tukulifunika juu, tukatumezungusha tu kwa huko pembeni, afu sasa yule anakuja sasa ndo anaingia ile tenti yetu sasa. Unajua zile. Kafunua, kaingia. Kamulika mulika 99 na Uche. Unajua zile. Mimi niko kwa nyuma yake na unaushuhudia ule mchezo kwa mbali hivi. Alivyomulika Uche naye sasa akawa yani kama mtu kashikilia mto anamuuliza vipi, yani kamkazia macho, unasemaje? Yaani kama mtu alikuwa anamsubiri hivi. Umeona alivyokaa kama mtu alivyokuwa anamsubiri.
Ah.
Kwa hiyo yule alivyoingia tu kamulika tochi yule kamkuta mtu kakaa afu kama anamsubiri. Afu kama vile kashika kitu, what is happening? What do you want now? What do you want now?
Yule nduna yenyewe kwanza likatula kwanza kidogo, likanywea kwanza. Ina maana huyu alikuwa ananisubiri mimi au huyu? No, I need your friend. Yule sasa nduna nikamwambia namtaka rafiki yako. Anamwambia sasa Uche. No, anataka friend. No, the guy don't live here. So you come look for him until to my house. The guy don't live here. He's not my friend anymore now. Anaambia kwamba sio rafiki yangu mimi tena ni.
Tena.
Ah, okay. If he's not your friend now, okay, sorry for that, my brother. Me, I'm gone. Yeah, disappear here. I don't want to see anybody here. I don't want to see anybody here. Okay. Uche sasa ndo anamwambia yule nduna. Sitaki kumuona mtu yoyote hapa ni.
Mm.
Yule mimi sina urafiki naye tena, kasha disappear. Na I don't want to see anybody here. Sitaki kumuona tena mtu yoyote hapa. Wewe jichenge. Ile jamaa limetoka limezima tochi yake, likawa liko sasa pale nje linaanza.
Yuko peke yake huko na nani?
Pale limekuja peke yake, sema gari kule kuna gari sijajua kaja na nani.
Mm.
Gari wameacha kule mbele kwenye kona.
Mm.
Pale likawa limekuja kwenye matenti tenti humo linaingia peke yake kwenye kila tenti.
Mm.
Sasa likawa linamulika mulika kule uwanjani, maana matenti yetu yamejipanga hivi, afu huko ni uwanja wa mpira.
Mm.
Kiwanja cha mpira ambapo sometime moja kikinuka nini kinanukiaga huko uwanjani.
Mm.
Sasa likawa linamulika sana kule kule uwanjani. Mimi niko nyuma ya ile tenti. Akawa sasa anakuja sasa upande wa huku kwa nyuma nyuma ambao huu uwanja afu haya matenti afu huku mbele ya matenti.
Mm. Mm.
Akawa sasa anakuja kwa huku nyuma nyuma sasa ili apite ukanda huu tena kwa nyuma nyuma huku. Mimi nikaona nalizunguka ile tenti huku namzunguka yeye. Namuona huyu hajaniona bado, mimi namuona na tochi yake. Si unajua kashika tochi yake anaongea peke yake. Where is that guy? Au is there Kulmani au yuko Delivasi? Anajiuliza ni huyu yuko kwenye chakani kule gorofani anapovutaga au yuko kule Kulmani au yuko wapi? Anajiuliza. Lakini siku ile ule ujue wale wameshuka walitokea Kulmani wale.
Mm.
Hawezi kurudi Kulmani yule. Yule atakuwa yuko hapa hapa tu, kama sio humu Telefontini humu basi atakuwa Delivasi, chaka la Delivasi. Kule ambapo kuna chaka naenda kuvuta gorofani, ile chaka la gorofa mbili na ile chaka lingine liko hapa la Sheta. Akawa anafikiria au kule kama hayupo hapa atakuwa yuko pale. Akawa anauzunguka ule uwanja. Mimi sasa namzunguka yeye huku huku namwangalia yeye. Anavozunguka hivi na mimi huku napita kwa nyuma nyuma namzunguka yeye. Si unajua zile. Basi akaja mpaka usawa wa nyuma huku, akawa anapita pembezoni ya uwanja. Kule kule Telefontini wanangu. Pembezoni kuna isengenge wavu ule.
Mm.
Matenti yetu wamejipanga hivyo, akawa anapita humu pembeni pembeni. Anapita pembeni pembeni humu. Au mbonange mfwetu la. Anawambia watu kule kwenye gari sasa.
Mm.
Kashafika usawa huu ambao ndo gari yao umeiacha kule. Ani mbonanga ni anamwambia bwana sijawaona, si unajua zile. Bonge bonge, atira bonge amatantilo bonge longe, nani mbonange. Kwamba nimeangalia matenti yote haya sijamuona, anawaambia wale.
Mm. Washikaji.
Sasa bwana askari anambia kama vipi bwana tuondoke basi tutamtafuta. No, yule sasa anambia mimi leo leo ndo nilitaka nikamilishe jambo langu na nilishampa huyo siku tatu. Unanielewa vizuri? Kwa yule sasa au tumsubirie, yani ile ndugu Govinda likawa linataka yani bado halijakubali matokeo.
Mm.
Si unajua kama mimi sipo kipande kile.
Mm. Mm.
Likawa halitaki kukubali matokeo, hamna bwana. Huyu atakuwa yupo hapa. Huyu atakuwa yuko hapa hapa tu.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi nimekuja kimya kimya tu. Yaani mwanangu kama Mungu tu. Wewe natoka kwenda kukojoa, nikaona mtu na tochi.
Na machale yani.
Yaani awe aje nistua mtu ani nakuja kumuona yani kama machale, yani kama vile nimestuliwa. Wewe hebu nenda kwanza kaangalie huyo mtu nje huko ni mtu mzuri au vipi. Kwa hiyo mimi nilipokaa ndani baadaye nikahisi kama mkojo nini ndio kutoka tu. Na mwana mtu katoka tenti ya kwanza kaingia la pili. Kama mtu anamtafuta mtu vile afu usiku. Pale pale nikaona sio kweli. Nikajiongeza ndo nikamchukua bibie tukazunguka zetu nyuma ya tenti.
Mm.
Sio umenisoma vizuri? Basi.
Nakusoma vizuri.
Anamwambia sasa baba mimi simuoni bwana, ila anataka ngani bwana huyu, hebu tusikilizie kwanza hapa, labda anaweza akawa labda hata katoka, tusikilizie atarudia wapi.
Mm.
Tusikilizie atarudia wapi. Anawaforce sasa kuambia wale pale Mabibo. Mabibo bwana wewe tujichenge bwana, wao wanaambia bwana sasa tutakaa hapa tunajicholesha tu. Ikitokea serikali hapa itaonekana sisi watu wabaya huku kuna kitu tumekuja kufanya. Tusababisha matatizo mengine mwanangu. Huyo mbona wetu tu kama yuko hapa hapa, huyo wetu tu zitakuja kuumana. Sio unanielewa?
Anaambiwa.
Anaambiwa sasa kama wetu kweli huyo zitakuja kuuma.
Kuumana.
Kuumana tu, usikonde. Bye. Na hapa yenyewe hata sasa hivi yenyewe hata tukija kuonana hata kama ndo town town huko wapi, hapo hapo mzee tunamletea noma. Wenzio wanamwambia wanamplease. Wamemplease please pale wamemjaza.